Army for a believer. The invisible army for a believer, au wanasema ulinzi usioonekana wa muumini, kwamba unapokuwa muumini una ulinzi, lakini ulinzi huo huwa hauonekani. So ndio kizungu ni the invisible army for a believer. And we are going to read from the book of 2 Kings chapter 6 verse 13 to 17. Second sura ya 6 mstari wa 13 hadi 17. Second Kings. Tumefikia mabaibu hazina hiyo basi. Usitafute katika Old Testament, iko katika New Testament. Uko katika New Testament utapata, wala wanatafuta kwa Bible. New Testament. Si ndio? Si uko New Testament? Kwa si uko New Testament?
Old Testament.
Eh?
Old Testament.
Oh. Watu wameanza kutafuta New Testament, wanafungua naona wanatafuta kabisa. Bwana asifiwe sana. So the Bible says, the king commanded, "Go and find out where Elisha is, and we will send troops to seize him." And the report came back to Elisha at Dothan. So one night the king of Aram sent a great army with many chariots and horses to surround the city. When the servant of the man of God got up early the next morning and went outside, there were troops, horses and chariots everywhere. "Ah, my Lord, what will we do now?" He cried out to Elisha. "Don't be afraid," Elisha told him, "for there are many more on our side than on theirs." Then Elisha prayed, "O Lord, open his eyes and let him see." The Lord opened his servant's eyes, and when he looked up, he saw that the hillside around Elisha was filled with horses and chariots of fire. God bless his word.
Amen.
Baba, nakushukuru ninaposimama kwa ajili ya kugawa neno hili, ni kwa neema na mapenzi yako, ufunuo wako na mapenzi yako tuyaelewe. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
So haiendi na miaka, haiendi na ujuzi. Sawa sawa. So understand this, when you are in God, you are protected and cared for invisibly. Sawa sawa. Sawa. This kind of protection and care, sawa sawa, can be only seen by you who understand Christ. Huu ulinzi na haya na hii kutunzwa ni unaweza iona tu wewe kama wewe umemjua nani? Kristo. We have an unseen army. Tuna jeshi lisiloonekana. Sawa sawa. Heavenly defense already in position for a true believer. Tuna jeshi la mbinguni ambalo tayari lipo kwa ajili ya muumini wa ukweli. As long as you are a true believer, that defense is already in place.
Hauhitaji kuiomba ikuje, hauhitaji kulilia Mungu ndio akulinde, hauhitaji kutetemeka kukaa nini ndio akuhudumie. Your prayer is for God to open your eyes to see. Maombi yako iwe ni Mungu akufungue macho ufanye nini? Uone. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mambo yake yako. Hakuna kitu naambia Mungu akupatie. Na tumechokesha Mungu sana. Wangapi wanaambia Mungu nipatie? Mungu nipe kazi. Wangapi wanauliza Mungu kazi? Wangapi wanauliza Mungu kazi? When your eyes are opened, macho yako yakifunguka, fear will lose its voice on your life. Macho yako yakifunguka, hofu itakosa sauti kwako. Hakuna kitu ya kusema ninaogopa hiyo. Tukisema kitu nasema naweza kwa jina la Yesu. Nitaenda kwa jina la Yesu. Nitafanya kwa jina. Bwana asifiwe sana. Because your eyes are open, you start seeing success. So start seeing success because your eyes are open. Wacha kuona failure. Ati mimi nilishindwa, mimi sikusoma, mimi sijui kuongea, mimi sijui kuvaa. Kuna vitu sisi tunajiweka. Wacha na hiyo failure zote. Look at success because you have God on your side. Bwana asifiwe sana. When others see defeat, you see victory. Wengine wakiona kushindwa, wewe unaona ushindi. Sitaweza, hiyo ni ngumu. Wewe ona ninaweza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.